Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Penda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, na leo nimeamua kushare na nyinyi update mbalimbali. Lakini nimekuja na somo hili ambalo jinsi gani ya kuondoa mikunyanzi. Nikisema mikunyanzi ni ya unene, mistari kama unavyoona hapo, yani ngozi kusinyaa, ngozi kujikunja kunja, yani hivyo. Yani na imani mikunyanzi kwa kina mama ugonjwa huu ndo anao sana, na imani mshajua namaanisha nini. Kwa hiyo leo ndo nipo katika hilo swala la kuondoa huo ugonjwa. Kikubwa unahitajika kuchukua mafuta nenda katika duka la dawa za asili, nunua mafuta ya uwatu. Nunua mafuta ya uwatu. Mafuta hayo ya uwatu utayachukua, lakini yawe yale ya vikopo, yale yasiwe haya ya chupa ya kawaida. Kuna mafuta ya uwatu ya aina mbili. Kuna mafuta ya uwatu machungu na kuna mafuta ya uwatu haya ya kawaida haya yaliyozimuliwa. Kwa hiyo pointi yetu tunahitaji yale mafuta ya uwatu yale machungu kabisa, sawa sawa. Kwa hiyo ukiyapata yale ndio mazuri kabisa, ambayo yale yanaondoa mabaka, yale yanaondoa makunyanzi, yale yanaondoa kila aina katika mwili wako, kukaza ngozi, ngozi zilizolegea regea na mambo mengine yote. Kwa hiyo ni mazuri sana, unatumia kupaka tu sehemu ambayo unataka makunyanzi yaondoke. Ukipaka kadri siku zinavyokwenda na makunyanzi yanasepa kabisa. Kikubwa usisahau kunifollow Instagram na Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Lakini pia mwanafunzi wangu nakuomba sana usisahau kusubscribe channel hii. Na kuomba ubonyeze kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia, utabonyeza hapo subscribe, neno hilo utalikuta kama unavyoona hapo, utabonyeza all notification ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Sina mengi ya ziada, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza alipokuwa Baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja. Naam, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.